Kwa majina naitwa Rhino the Don. Nimekuja Bongo kwa sababu ya ngoma yangu mpya niliyoachia na Nandy. Imetengenezwa na producer Kimambo na imemixiwa na producer Kimambo. Ngoma inaitwa Tingisha.
Kwa nini umeamua kuja kufanya ngoma na Nandy na sio msanii mwingine?
Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana. Tofauti kubwa ninayoiona katika mziki wa kibongo na Kimarekani, kwanza ilivyo kwa upande wa Marekani, msanii akiachia hit song moja ikafanya vizuri, inabadili maisha yake, which means ana uwezo wa kujenga manyumba, ana uwezo wa kufanya vitu vingine na maisha mengine yakaendelea even without music. Lakini ulivyokaa si kibongo tu, bali East Africa au Kiafrika, msanii ana uwezo wa kuachia mabomu makali, lakini mwisho wa siku bado akawa na yale maisha ya kawaida. Sijui unanielewa? Hiyo ndio tofauti ambayo naiona ni kubwa sana kwenye mziki wa Kimarekani na wa kibongo. Kivile vile siwezi nikazungumzia wa kibongo sana kwa sababu mimi nimeanza kuimba mziki wa kibongo nipo nje, which means I don't have a lot of supporting details kuzungumzia mziki wa kibongo. Yeah. Of course kolabo zipo na si kwamba eti ni Nandy peke yake ambaye nimetengeneza naye ngoma. Kadri nilivyosema before, nisha kutengeneza kazi na Chemical and then nina kazi nyingine na msanii mwingine wa kike ambayo haijatoka, siwezi nikaizungumzia kwa sababu ni kazi ambayo haijatoka. Nina kolabo nyingine na wasanii wengine wa Kenya, vile vile nina nyimbo zingine na wasanii wa Kinigeria. Mafanikio yangu kwenye mziki, kwanza nimeimprove sana, alafu fan base inaongezeka kila leo. Unajua mafans ndio matajiri wa wasanii. Unavyo get a lot of fans, unapata pesa nyingi kutoka kwenye hizi digital platforms, maana una watu wengi ambao wana stream nyimbo zako in all digital platforms. So naweza nikasema kwamba mafanikio ya kwanza ni fans. Yes. Mi nahisi kwamba kolabo zangu nazitengeneza kwa sababu ya kuimprove fans wangu. Unajua, unapotengeneza kolabo na mtu ni kwamba nyimbo yako inasikilizwa na mafansi wako na mafansi wa yule mtu, which means mafansi wa yule uliotengeneza naye kolabo wanafuatilia kazi zako pia. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikazungumza. Alafu kitu cha pili, unapotengeneza kolabo na msanii ambaye ametengeneza jina, inakurahisishia mziki wako kupenya popote pale, kuchezwa kwenye ma TV makubwa makubwa na kupewa rotation nzuri. On social media, tukienda Instagram naitwa Rhino the Don, Rhino _the_don, alafu YouTube Rhino the Don, Facebook Rhino the Don, kwenye digital platforms zingine zote kama Pandora, Spotify, iTunes, Google Play, Deezer, Apple, Rhino the Don.